Yesu ndani ya baba. Yesu ndani ya mama. Na Yesu ndani ya watoto.
Salama. Kurunzi ya Jamii.
Hujambo mpenzi mtazamaji na shabiki sugu wa Hope Channel Kenya na kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Haya ni makala maalum ya jamii ambayo yanaletwa kwako kwa ajili ya kuweza kukufundisha, kukuhekimisha na kukusongeza karibu na msalaba wa Yesu Kristo. Yamekuwa makala ambayo yameweza kukimbia kwa muda mrefu. Na leo tuko hapa ili tuweze kukuletea makala haya yaweze kukusongeza karibu na Mungu, uweze kuelewa anasema nini. Ni jambo la kutisha ikiwa hutaweza kuimudu familia yako na kuiendesha vile Mungu anavyotaka. Imekuwa muda mrefu ambapo hatujaweza kuonana kwa sababu ya changamoto ya corona, hatujaweza kusaidiana, hatujaweza kufundishana, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi tuweze kujumuika tena baada ya muda ambao umekuwa mrefu sana. Corona imetuletea mambo mengi, watu wameaga dunia, watu wamepoteza kazi, wengine wamekata matumaini, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi ya kuweza kuwa hai na kuweza kujumuika katika ukumbi wa Kurunzi ya Jamii. Mimi ni msimulizi wako, mtayarishi wa makala haya Alice Minyu Mchanji, na tena nina furaha kwa sababu katika msururu wa vipindi kutakuwa na mambo maalum ambayo Mungu ameweza kukuangazia. Leo tumeweza kujaliwa na wageni kwenye ukumbi wa Kurunzi ya Jamii, na naamini kwamba utaweza kubarikiwa, na baada ya mafundisho haya Mungu ataweza kukuzungumzia tena wewe pamoja na familia yako. Karibu kwenye Kurunzi ya Jamii. Kwenye studio leo kuna wageni maalum ambao Mungu ameweza kuwatayarisha ili waweze kujumuika nasi. Ukumbi umejaa na inakupatia tu ishara kwamba Kurunzi ya Jamii katika msimu huu itakuwa ni kurunzi kweli, kwa sababu tutakuwa na mambo mazuri na wageni wako tayari ili waweze kutuletea mambo haya. Karibuni wageni.
Asante.
Asante.
Ningependa kuwajulisha kwako mtazamaji kwa haraka sana. Karibu nami ni mchungaji Liz Mokoro, ni mama na mchungaji na mwalimu wa familia. Yuko nasi ili aweze kutuelekeza katika Kurunzi ya Jamii. Karibu.
Asante sana. Tunawakaribisha watazamaji wetu wote.
Asante. Nitawaruka wale wawili ambao wako katikati. Mwisho kabisa ni mchungaji wetu na mwalimu katika masomo ya jamii, anaitwa Mchungaji Tuwei. Karibu kwenye kipindi.
Asante, karibu mtazamaji.
Asante. Baada ya hayo, katikati hapa ni watu maalum kwa sababu wanafanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii, lakini pia anafanya kazi kubwa ya kuweza kuelimisha umma katika shule zetu na vyuo vyetu, na tunashukuru sana. Leo tuna bahati ya kuwa na Dr. Fred Atandi ambaye yuko na mke wake Roslyn Atandi, na wataweza kupamba makala ya Kurunzi ya Jamii. Dr. Atandi, karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Nakupa nafasi ya pekee ili uweze kumkaribisha mke wako.
Asante sana, tunashukuru Mungu kwa nafasi. Pia na waalika nyinyi wote wasikilizaji kwa sababu ya siku ya leo, yale ambayo tunaweza kujifundisha kuhusu ndoa vile Mungu mwenyewe aliweza kuianzisha. Na pia nashukuru kwa sababu niko na mke wangu ambaye pia ningependa aweze kuwasalimu. Na pia tutashare experiences yetu ambayo tumeweza kupitia katika hali ya jamii na kuweza kusaidia wengi waweze kujimudu pia katika maisha haya. Mke wangu, karibu uweze kusalimia watu.
Asante sana mpenzi wangu. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mwaliko katika sehemu hii. Mungu wetu atubariki. Mwenyezi Mungu atuongoze. Asante.
Asante. Kwa haraka sana, Mchungaji Tuwei, tumeweza kufika katika Kurunzi ya Jamii. Najua umekuwa na shughuli nyingi, lakini Mungu ameweza kukuwezesha. Na kila mtu hapa amejinyima kwa namna moja ama nyingine ili aweze kuwa hapa. Leo mtazamaji, tunaangazia mada kuhusu thamani ya ndoa. Tunapozungumzia juu ya thamani, mara nyingi inahusiana na kitu ama kifaa ama chombo ambacho labda kiko dukani. Unataka kununua gari, unataka kununua simu, unataka kununua pasi, lazima utaangazia thamani ya kile kitu ni pesa ngapi na utaweza kumudu ile thamani. Na unaponunua hiki kitu utachukua muda wako kukiweka katika njia iliyo sawa ili hiki kitu kiweze kukunufaisha na kiweze kukaa muda mrefu. Utatumia hela zako, utatumia muda wako kuangalia hili gari limepelekwa service, hili gari linafanya kazi jinsi inavyostahili, na kama lina shida unampelekea mechanic, analiangalia, analirekebisha. Kwa hivyo tunafanya mambo mengi ili kuangalia vitu katika maisha yetu vinafanya kazi vizuri na vinawekwa katika hali iliyo sawa. Ndoa iko namna hiyo na hata iko zaidi ya hayo.
Kwa sababu ndoa inapokuwa na thamani, watu wanapokuangalia, wanapoangalia jamii yako, wanajua huyu mtu anafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba nyumba yake inasimama katika njia inayofaa. Lakini kuna mambo ambayo hutokea, na leo tunaangazia hapa kama bado ndoa ina thamani katika maisha ya sasa. Moja kwa moja tunataka tuanze. Tunaanza na Mchungaji Liz. Tunapozungumzia thamani ya ndoa, tunamaanisha nini?
Kwangu mimi tunapozungumzia thamani ya ndoa, sio vile mwanadamu anaitazama. Ni vile mwanzilishi wa ndoa anaitazama. Thamani ya ndoa haiwekwi na mwanadamu, inawekwa na mwanzilishi wa ndoa. Kwa sababu gani? Sio mwanadamu ameanzisha ndoa. Sio wewe Alice, sio mimi tumeanzisha ndoa. Ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Anapoianzisha ina maana ina thamani yake. Anapompa mwanadamu ndoa ni kwamba anampa ni kama gift, zawadi.
Zawadi.
Ukipewa zawadi ni kwamba utaikubali ama utaikataa, lakini thamani yake ni mwanzilishi wake anaijua. Ukielewa thamani ya ndoa kulingana na mwanzilishi wake, basi ndoa inakuwa kitu kizuri.
Mchungaji Tuwei, tuko katika utangulizi, tunaangalia maana ya thamani ya ndoa.
Naungana na mchungaji kusema ya kwamba dhamana ya kitu ni lazima iambatane na vile ambavyo mwenye alianzisha iwe hivyo. Mwenye ukitaka kujua dhamana yake tu, kwa mfano kama una mashini yoyote, ni lazima ili uelewe dhamana yake, elewa kwanza ilianzishwa na nani na ni nani aliyeumba, manufacturer yake ni nani kwa Kiingereza. Kwa sababu katika hiyo ndio utajua sasa dhamana yake ni nini. Kwa hivyo katika utangulizi wangu ninasema ya kwamba kweli Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa. Na hiyo bila shaka napenda dada Alice nisome neno tu katika Biblia. Katika kitabu cha Marko sura ni 10, Marko sura ya 10 na fungu ni la 6 na hadi 9 inasema, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliufanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, wataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili moja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili moja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asiutenganishe. Neno ambalo ninakasia hapo ni kwamba lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu. Hilo ni neno ambayo hiyo ingine hatutasema leo, lakini nasema ndoa imeanza katika mwanzo. Na kwa hivyo dhamana yake ya kwanza ni kwamba ni original, imeanza na mwanzo ya uumbaji. Kwa hivyo ukiona kitu ambao ilianza wakati dunia iliumbwa, ujue ya kwamba usiliharibu katika barabarani. Dhamana yake ni kwamba it is original, ni ya mwanzo. Hiyo ni kutanguliza, tutachaza ingine. Ni ukweli kwamba wengi wamepuni mambo mengi kuhusu ndoa. Saa hii hata unaposema kweli dada Alice, ni kwamba unaposema ndoa, hata kwanza mawazo ya wengine ndoa hata hawajui ni nini.
Hakuna. Hapo hapo tu tutaangalia tunapoendelea kusonga.
Unajua, tutaangalia tukiendelea.
Asante sana mchungaji kwa usemi huo. Tunataka tusonge. Daktari, utueleze kwa utangulizi tu, tunapozungumzia juu ya thamani ya ndoa tunamaanisha nini?
Asante. Pia nashukuru wenzangu wachungaji ambao wameweza kutangulia na kutuelezea thamani ya ndoa. Nami jambo ambalo ningependa kuongezea ni kutoka kitabu cha Genesis chapter 26 verse, Genesis chapter 1 verse 26. Tasoma tu sehemu kidogo ambayo inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tawachia hapo tu. Vile wenzangu wameweza kuzungumzia ni kwamba kitu ya dhamani lazima ukiangalie kwa njia nyingi, sio njia moja. Mojawapo vile mchungaji amesema ni kwamba lazima ujue hii kitu imetengenezewa wapi.
Hii kitu imetengenezwa na nani? Mwenye amekitengeneza kweli alikuwa na ujuzi. Kama umeona ni ya thamani, obviously then alikuwa na ujuzi.
Kulikuwa na ujuzi fulani.
Lakini kitu ambayo nataka kuchukua katika hii verse ni kwamba na tumfanye mtu, inamaanisha, na mtu hapa inamaanisha mwanamume, mwanamke. Kwa hivyo material ile ambayo ilitumika kumtengeneza mwanadamu huyu mwanamke na mwanaume ni ya mbinguni. Kwa sababu anaposema tumfanye, nani huyo anazungumza? Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Material yao ni gani? We can't imagine it. Sisi hatuwezi kuimagine vile ilivyo, lakini tunaona ni Mungu mwenyewe na ametumia material ya kipekee kumtengeneza huyu mwanadamu. Kwa hivyo hiyo pia inatupatia sehemu ya kujua kwamba kweli huyu mwanadamu sio kitu bure, sio kitu ambayo imetokea tu, iko na thamani yake, kwa sababu material ambayo imetumika ni Mungu mwenyewe amepeana na imetengenezewa. Licha ya kwamba wanadamu huyo alikuwa huku chini, lakini mawazo yote yametoka mbinguni.
Mbinguni.
So the architecture mwenyewe ametoka mbinguni.
Ako mbinguni.
Asante.
Katika utangulizi tu, Mama Rose.
Asante. Nikiongezea kwa sehemu wenzangu wametangulia kusema, tukisoma Genesis 2 verse 18. Kwa ufupi nasema, then the Lord God said, it is not good for man to live alone. Kwa hivyo Mungu aliona kwamba ameumba huyu mwanaume, lakini sasa ameona kwamba huyu mwanaume hataishi peke yake, sio vizuri. Kwanza alikuwa amesema na tumuumbe mtu
Kwa mfano wetu.
kwa mfano wetu. Na sasa hapa chini amekuja kusema it is not good, sio vizuri huyu mtu sasa aishi peke yake. Nitamfanyia nini?
Msaidizi.
Msaidizi. Mungu mwenyewe ameona huyu mtu hataishi peke yake, kwa hivyo wacha amfanyie msaidizi ili asikue na upweke. Sasa hii ndoa Mungu alipoitengeneza peke yake, ni Mungu peke yake alianzisha katika shamba la Eden, na kwa hivyo akamtengenezea Adam mke wake huyu mwenye ni msaidizi, ili upweke isiwe. Kwa hivyo kama sisi binadamu sasa, kama sisi saizi tukiwa katika ndoa upweke haiko. Kwa hivyo hiyo thamani ya upweke na maneno mengi kuwa atamtengenezea msaidizi. Kumbe ukiwa bibi na bwana kuna kusaidiana na kuna upweke inajiondoa. Ukiangazia hiyo Mwanzo 2:18.
So thamani ya ndoa inaletwa pia na ule kuwa pamoja na upweke kuondoka.
Kuwa pamoja Yeah.
Thamani ya ndoa inapanda juu. Na katika hizi siku za karibuni kumekuwa na mambo mengi ambayo yametokea. Hapo ndio tunataka tuangazie, kwa sababu kama kitu ni cha thamani ya juu namna hii, kiliumbwa na Mungu, amekitengeneza, amempa mwanadamu zawadi, inakuwaje mpaka thamani ya ndoa inaanza kuteremka hivi? Kwa sababu haya si mambo mageni, watu wameweza kuona katika vyombo vya habari, tunafanya family life kila siku katika makanisa yetu, na mazungumzo yetu ni jinsi ndoa zitakuwa nzuri, tutafanya namna gani ili tuweze kufanya vizuri katika familia zetu. Mchungaji Liz, hii thamani inaanza kushuka wapi?
Namna nilivyosema kwenye utangulizi, lazima tuende zaidi ya fikra za mwanadamu hapa tunapoishi duniani. Kama mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, elewa ni kwa nini alianzisha, alafu utapata thamani yake. Kwa kifupi, utaniruhusu nisome kidogo, lakini nianze hivi. Ni kwa vile hatujafunzwa. Aliyetufunza sisi kwa miaka zetu alitudanganya. Na sisi kwa vile tulidanganywa, hatuna mafunzo ya kuwapa wale ambao wamekuja nyuma yetu. Tunaelewa hadithi ya mbingu vizuri sana. Hadithi ya mbingu ni kwamba kuna Mungu na kuna malaika wake. Alafu kuna huyu kiumbe anaitwa Lucifer. Na kwenda kwa kipole sana. Anaitwa Lucifer, akawadanganya thuluthi moja ya malaika wengine kwa kukataa kutii.
Vile Mungu alikuwa anataka. Alitaka nafasi ya Mungu. Anapowadanganya Hawa, vita vikatokea mbinguni.
Tokea.
Mungu akafanya nini?
Akaweza kuwatimua
Akawatimua kutoka wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Kuna nafasi imebaki mbinguni kubwa sana. Kubwa kabisa. Kubwa kabisa. Nataka uelewe kwa nini Mungu anaumba mwanadamu. Sasa sikia vizuri. Mwandishi anaitwa Golda Hamon. Wale wengine wanamuita Ellen White. Nimesema tuende zaidi ya fikra zetu za hapa duniani. Anasema hivi katika kitabu cha Truth About Angels, page ya ukurasa wa 48, paragraph ya inasema, as soon as the Lord through Jesus Christ, na wacha nianzie mahali juu kidogo hapa. The loyal angels mourned the fate of those who had been their companions in happiness and bliss. Walipotimuliwa, si kwamba walifurahia wale waliobaki kwamba kuna wale wametimuliwa. Walikuwa na huzuni.
Huzuni.
Their loss was felt in heaven. Kwa vile nafasi imebaki. Unanielewa? The Father consulted Jesus in regard to at once carrying out their purpose to make man to inhabit the earth. So anamuumba mwanadamu, sikiza, baada ya kutimuliwa kwa Lucifer wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa nataka mtazamaji aelewe hivi. Uumbaji unakuja baada ya kutimuliwa kwa Lucifer na wale thuluthi moja ya malaika wametimuliwa mbinguni, wamekuja huku chini. Kwa nini Mungu anamuumba mwanadamu? Tunasoma sasa kwenye Mwanzo. Ningependa tu mtazamaji aelewe. Mwanzo sasa akisha muumba mwanadamu, unajua Mwanzo 1 inatupatia summary. Alafu Mwanzo 2 inatupa ni kama detail. Sasa 2 akisha muumba Adam na Hawa, anamalizia kwa kusema therefore a man, hiyo ni mstari wa 24, therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife and they shall become one what? Flesh. Ningependa at the back of your mind ukumbuke ya kwamba anawaumba hawa kwa sababu kuna watu wametoka wapi?
Mbinguni.
Nafasi iko mbinguni. Anawafanya kitu kimoja.
Kimoja.
Alafu Malaki anaweka vizuri sana. Kwa nini anawafanya kitu kimoja? Ninataka tu tuelewe thamana ya ndoa.
Ndoa.
Malaki 2 ndio kitabu cha mwisho Alice, si ndio? Malaki 2. Nishaifikia. Malaki 2 inasema hivi, mstari wa 15. But did he not make them one? Si aliwafanya kitu kimoja.
Kuwa kitu kimoja.
Having a remnant of the spirit. And why one? Kwa nini kitu kimoja? He seeks godly offspring. Anataka watoto ambao wanamcha ama wanamtii nani?
Mungu.
Mungu. Sasa nikimalizia, kwa nini anataka watoto ambao wanamcha Mungu? White anaendelea kusema sasa chini. Sikia vizuri. Sababu anataka watoto wanamcha Mungu. Anasema God created man for his own glory. After test and trial, the human family might become one with the heavenly what? Family. So anaumba mwanadamu ili aje achukue nafasi ya malaika waliofanya nini?
Walianguka.
Walioanguka.
Waliofukuzwa kule.
Tuwe kitu kimoja. It was God's purpose to repopulate heaven with the human family. Repopulation, sijui mchungaji tuwe
Yaani kuongeza idadi ya mbinguni.
Kuongeza
Repopulation si kuongeza idadi. Repopulation ni kwamba kulikuwa na idadi ikapunguka. Depopulation.
kuijaza,
Sasa anaijaza.
Sasa anaijaza tena. Okay.
kujaza
Unaelewa? Na ako na structure very specific ya hawa wanadamu kuongezeka ili tufikie idadi itakayojaza wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Structure yake ni gani? Ya kwamba ataitengeneza ndoa.
Ndoa.
Katika hii ndoa watoto watafanya nini? Watazaliwa. Si watoto hivi hivi, ni watoto wanaomcha nani? Mungu, wanaomtii Mungu.
Mcha Mungu.
Sababu Lucifer na thuluthi moja wamefurushwa sababu ya kutomtii Mungu. Sasa anataka viumbe vitakavyomtii yeye. Kuna mama, kuna baba. Ndoa. Wanaanza kitu inaitwa nini? Familia.
Familia.
Kwa Akili ya Mungu, familia inatoka kutoka kwa ndoa. Sasa ni wewe ukianza familia yako ama umeingia kwa ndoa yako, uelewe hivi, umeingia kwa ndoa kumsaidia Mungu katika mpango wake wa kuijaza ile idadi ambayo iliachwa bure wapi?
Kule mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni. Hiyo ndio thamani ya nini?
Ya ndoa.
Ya ndoa. Ningependa niachilie hapo.
Umesema vizuri sana. Na hata mimi naendelea kujifundisha kwamba Mungu kumbe ana mpango.
Yeah.
Na thamani ya ndoa tunaanza kuiona si sasa, lakini ilianza hapo mwanzo. Na tumegundua kuna shida. Hapo hapo ndio tunataka tuangazie kidogo tu kabla tujaingia pumzikoni, Dr. Atandi. Hivi vitu ambavyo vinafanya sasa thamani Mungu ameumba, ametengeneza na tumeona thamani ya ndoa. Hivi vitu ambavyo vinashukisha thamani ya ndoa ni vitu kama nini katika maisha yetu ya jamii?
Asante sana kwa sababu ya Pastor vile ameweza kuelezea vizuri. Ni kwamba kweli ndoa iko na lengo kuu. And I wish sisi wote tungeipata hivyo. Kwa sababu Mungu anataka kwamba sisi ndio tunachukua ile nafasi iko kule juu mbinguni.
Iko mbinguni.
Lakini tutachukuaje? Na tuko na muovu shetani.
Na Daktari Atandi, tuelewe hakuna mpango mwingine, hakuna backup plan.
Yes. Yeah. Yeah, that is very true.
There is no backup plan for that. Hiyo ndio mpango peke yake Mungu ako nayo.
Yeah. Yeah. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tukijenga katika hoja hiyo ni kwamba Mungu anakusudia kwamba mawazo yetu, vitendo vyetu, kutembea kwetu kuwe sawasawa na malengo yake.
Kweli.
Kwa sababu ndio sababu hapa inasema ya kwamba tunapokuwa kitu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika sura yake.
Yake.
Sura yake, kuonekana kwake, kutembea kwake kuwe kama yeye. Kwa hivyo wanakuwa kitu kimoja. Katika shambani mwa Eden tunagundua kwamba alipoweka Adamu na Hawa katika shambani mwa Eden, kabla ya dhambi kuingia, alikuwa anawatembelea. Akiwatembelea inamaanisha nao walikuwa karibu na yeye. Hakuna kitu ilikuwa inawazuia kumuona Yesu, kumupata, kusikia sauti yake kila wakati. Lakini waliposikia sauti ya mwingine, sauti tofauti ambao ni ya mwovu shetani kupitia katika the
Aha.
Nyoka.
serpent ambayo ni nyoka, wakapotoka.
Nyoka.
Kwa hivyo nataka kusema nini? Ndoa ya saa hizi sauti ni nyingi.
Aha.
Sauti mwanzo katika shambani mwa Eden ilikuwa sauti moja.
Sauti moja.
Sauti moja ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Kwa Mungu.
Anakuja, anazungumza pale, anatembea hapo na akiwapongeza, anaona kazi vile wanafanya vizuri.
Anazungumza.
Lakini waliposikia sauti ya shetani wakapotoka. Na tangu wakati huo mwanadamu amekuwa akisikiza sauti ya sauti nyingi zaidi. Wacha niseme hizo sauti sasa. Sauti moja ambayo ipo ni nyingi, najua wenzangu watachangia, ni nyingi. Sauti moja ambayo tumesikia ni kwamba tumetafuta njia ya kujipatia companion
Ah.
ambayo sio ile Mungu aliweka. Wacha niseme tu moja, nimesema nitasema tu moja. Na hiyo ni mambo ya social media. Saa hizi utakuta mtu hako peke yake, lakini anafurahi tu. Anafurahi katika njia ya kuangalia ile vitu anaangalia, vimetoka sijui wapi na mtu hamjui, lakini anafurahi tu mpaka analala.
Hata anacheka mwenyewe.
Mpaka anacheka kabisa, anafurahi mpaka analala. Hata analala anasema, what else am I missing? So the loneliness ambayo tunasema mwanamke alikuja kuchaza kwa mwanaume, sasa tumekuwa na njia ya badala ya kuichaza. Kwa sababu sasa sauti zingine ziko na hizi sauti ni kama sina nichaza ile upweke sina tena. Lakini hizi sauti zinadanganya.
Naam. Aha.
Unaona hizi sauti zinadanganya. Kwa sababu ninapokuwa peke yangu, ninapoangalia hizo vitu peke yangu ni vingi, najua baadaye tutazijaza, ni kwamba sinachukua nafasi ya kutembea na Yesu.
Aha.
Sinachukua nafasi ya kumuomba Yesu. Kwa sababu unapokuwa na simu yako huko kwa nyumba yako, Hata kama unatembea unaweza simama hapo mpaka usiku na hakuna mtu anakuuliza na umesikia umefurahi. No, maisha ya mwanadamu number one anahitaji satisfaction. Na kama kuna mahali ameipata njia ya badala ya kuipata na ametulia pale, huyo mtu amemwacha Mwenyezi Mungu. Sasa ile nafasi ya mbinguni hataenda kuijaza kwa sababu amepata njia ya badala. Amesikiza sauti nyingine tofauti, sio ile sauti ya Mwenyezi Mungu vile Mungu mwenyewe alikusudia. Kwa hiyo msikilizaji wangu, ile kitu ambayo nataka kusema ya kwamba sauti ni nyingi. Hiyo ni moja tu nimesema. Sauti ni nyingi ziko katika ulimwengu huu.
Hapo hapo tu.
Lakini yeah.
Hapo hapo tu. Dr. Atandi, sauti zimeanza kuingia.
Yes. Yeah.
Tumeacha sauti ya mbingu. Mtazamaji, kama unajumuika pamoja nasi, upo kwenye Kurunzi ya Jamii. Na tunaangazia masuala maalum kuhusiana na jamii, na leo tunaangazia thamani ya ndoa. Lakini kuna jambo la dosari ambalo limeweza kuingia. Thamani ya ndoa inashuka. Na tunaangazia, je, ni sauti gani hizi ambazo zinaleta shida kwenye ndoa? Tunaingia katika pumziko fupi. Tunaporejea tunaendelea kuangazia mada moja baada ya nyingine. Tunaangazia ni mambo gani haya ambayo yanashukisha thamani ya ndoa. Tunashukuru na tunaomba kwamba usiondoke, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kurunzi ya Jamii.
Katika pilkapilka za maisha, sheria ni msingi wa kila kitu tunachojihusisha nacho. Lakini je, tunaelewa sheria? Si lazima uwe wakili, kila mmoja anapaswa kuielewa sheria na haki zake za kimsingi na jinsi sheria inavyomwathiri. Karibu kwenye msimu mpya wa Ujima kwenye runinga yako ya Hope Channel Kenya, tuchanganue masuala ya sheria kila Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 jioni kwenye kituo cha Hope Channel Kenya.
Kurunzi ya Jamii.
Tumerejea tena mpenzi mtazamaji, upo kwenye Hope Channel na hii ni Kurunzi ya Jamii. Mimi ni msimulizi wako Alice Siminyu Muchanji ambaye nakuletea makala haya. Tunaendelea kuangazia mada nzuri ambayo inazungumzia juu ya thamani ya ndoa na ni lipi ambalo limeenda kombo, dosari imetokea wapi. Watu wanaishi katika maisha ya upweke, ya kuweza kusononeka na kukata tamaa. Wengine wameamua hata kuacha ndoa na kuachana mpango wa Mungu ambao alikuwa ameweza kuweka hapo mwanzo. Katika utangulizi tumeona kwamba Mungu ndiye aliyeasisi ndoa, akampatia mwanadamu ramani ambaye ni neno lake kwamba aweze kulifuata. Pale Edeni wazazi wetu walianguka, lakini Mungu tena akarudi tena kwenye drawing board, akaleta mpango wa wokovu kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana tunapojifundisha ni wapi tulipokosea, tunarejea na tunaingia katika mapito ya zamani na kutembea katika njia iliyo sawa na ya haki. Tunashukuru kwa sababu tuko kwenye kurunzi hii na tutaendelea kuangazia mambo hayo. Tulipoenda katika pumziko fupi, tulikuwa tumeangazia hizi sauti ambazo watu wanaendelea kusikia na zinaleta dosari katika ndoa na zinapunguza thamani ya ndoa. Tumeona kwamba moja, Dr. Atandi ameangazia ni sauti ya social media. Tunapoendelea tu ulikuwa unamalizia Dr. Atandi katika sehemu hiyo.
Okay, asante kiongozi wetu. Jambo ambalo ninataka kumalizia ni kwamba sauti nyingi zinapokuja sio kwa ubaya. Sauti hizi zinatufundisha mengi na hata pia zingine zinatimisha maandiko kutuambia tuko wapi katika wakati huu. Kwa hivyo social media, kwa sababu nisema nitazungumzia tu moja kwa sababu tuko wengi, wengine wazungumzie zingine, ni kwamba tuangalie njia nzuri vile tunaweza kuitumia kuendelesha kazi ya Mungu ili tuweze kusimamisha jamii nyingi, watoto wengi, wamama wengi na wazee wengi kupitia social media kama vile tunafanya hata sasa hivi. Kwa hivyo sauti hizi tuweze kuangalia ni zipi ambao zinaenda sambamba na matakwa ya Mungu ambayo zitatufanya mwishowe kuwa baadhi ya jamii pia ambao wataunganika katika kuchukua ile nafasi ambayo yetu ambayo iko kule juu mbinguni.
Na mapenzi ya Mungu. Amina.
Asante.
Mama Rose, wewe katika experience yako kama mama na mshauri wa jamii, unaona ni mambo gani ambayo yanafanya thamani ya ndoa inashuka chini?
Vitu ni mingi, Madam Alice. Moja yapo ikiwa siku hizi ndoa imeharibika kwa sababu unapata kuwa Mwanaume anaoa mwanaume mwenzake. Sasa wakiwa kule pamoja, afikirii kuoa msichana, anafikiria tu huyu anamtoshelesha. Sasa ikienda katika upande huo, na Mungu mwenyewe aliumba pipi na bwana, ama bwana na pipi, akawaweka katika shamba la Eden na akawabariki, akawaambia kuwa muongezeke. Lakini sasa imefika kwamba wameibadilisha, wameleta bwana na bwana.
Na Bwana.
Sasa hii bwana na bwana imeharibu ndoa. Wasichana wengi wamebaki hawajaolewa. Bwana na bwana wamekuja pamoja, wameanza ndoa hizo. Jambo lingine moja yenye nitaweza ongezea pia ni pesa. Pesa unapata kuwa mtu amepata pesa mingi, anasema hata sina haja, I cannot be controlled by another person. Unaona? Siwezi enda mke aenda kuni control na pesa zangu. Kwa hivyo ni pesa zangu, halafu nikitaka hitaji la ndoa ninaenda kule nje napeana zile pesa, halafu natoshereshwa, maneno yangu inaisha. Kwa hivyo hana haja ya kuenda kufuatwa eti leo Madam Rose alienda wapi? Leo alilala wapi? Hana hiyo. Bora pesa yake inamsaidia, hitaji hilo linamsaidia, maneno inaisha kwa sababu ya pesa. Sasa tumeenda kando kabisa, kinyume na mapenzi ya Mungu.
Kinyume. Tunaendelea tu kuangazia Mchungaji Tuwei, mahali ambapo ndoo inamwaga maji, kuna shimo wapi?
Shimo moja, mtazamaji, ni kwamba unajua Mungu akiumba kitu huwa ninasema, ninasoma kitabu cha Mhubiri 7:29. Mungu aliumba vitu vinyofu, lakini mwanadamu ameleta ufumbuzi mpya. Baadhi ya ufumbuzi mpya ni kwamba watu wanatoka nje ya ndoa, wanashikana na wengine, sasa wanafanya uzinifu, lakini hawaoni kama ni kitu. Na lengo ya ndoa ilikuwa iwe mahali ambapo it was a center ya kupanda watu, ya kugusa watu, a place to grow people. Kama vile dada pastor amesema hapo kwamba Mungu alikusudia watu wasaliwe, lakini sasa watu wasaliwe katika familia, katika ndoa ambayo ni rasmi kabisa, ambayo katika hiyo watu wataguswa, watajifunza, watakuwa creative kuishi kama makusudi ya Mungu. Lakini sasa watu wakitoka wakienda nje, wanazaa watoto kiolela olela, sijui kama itakuwa lugha mzuri, lakini ovyo ovyo, tumia hiyo.
Shasema. Umeharibika kabisa.
Sasa ukizaa ovyo ovyo, sasa nani atakuwa anagusa hii watu? Nani atawaelekeza katika vile inavyotakikana? Maana ukisoma hata hadithi ya Yesu anasema alisaliwa akakua, alisaliwa akakua katika mwili
Hakimu.
na akili, akapendeza Mungu, akapendeza wanadamu.
Yeah, wanadamu.
Kweli.
Hii kupendeza wanadamu ni social. Sasa katika mahali ndoa imeharibika, kitu ya kwanza watajua Mungu. Yes, inaweza fanyika mtu akafanya crusade kama Alisa hapo, anaweza fanya crusade mtu akaokoka. Hiyo ni njia, lakini Mungu alikusudia watu waanze kujua Mungu kutoka kwa nyumba wakiendelea.
Kwa familia.
Nyumbani ni mahali ambapo unakuwa katika akili. Utajifunzia wapi akili kama nyumba siku hizi imekuwa mahali pabaya? Mungu alikusudia nyumba iwe kama vile dada Rose alikuwa amesema kwamba ni mahali ambapo companion niko. Maana Biblia kitabu cha Mhubiri 4:9 inasema wawili ni afadhali. Heri wawili kuliko mmoja.
Kuliko mmoja.
Maana mwingine akianguka mwingine atamuinua.
Atamuinua.
Niambie siku hizi kama unasema bora nimezaa mtoto na ninaishi peke yangu. Kweli hata ukikuja kulala usiku unaongea na nani kweli?
Yes, wale wengine tumeoa tunakaa vizuri. Unajua ukichoka unataka nyumbani.
Yeah.
Hata tukisumbuliwa hapa katika hii studio, saa zingine tuna record vitu nyingi, tukichoka unasema na saa haijafika niende nyumbani. Because nyumbani is a place of safety and security.
Kuna pahali pa pumziko.
Security.
Wewe ukisumbuliwa na boss yako, unataka mahali pa kwenda kutulizwa. Sasa ukienda nyumbani ujitulize na gadget. Hii kama mashini hii itakusaidia nini?
Asante.
Ingine ni ile ambayo tunaongezea tu hii. Unajua dokta hapa angesema hiyo. Ukibadilisha worldview ya ndoa, kuna vitu inaitwa worldview siku hizi.
Yeah.
Mtazamo wako. Usipotumia mtazamo ya kibibilia, uangalilie ndoa, uanze kutumia mtazamo wa secularism,
Aha.
Itapotea.
itasalisha wewe matunda tofauti. Ndio juzi niliangalia katika nchi ya Marekani, minister mzima ya Biden ali-introduce akasema, unajua kama vile bwana yangu hapa. Mi nikatafuta bwana, nikaona ni mwanaume mwingine. Niliangalia nyuma ya TV, nikaona nikaona ni nini hii.
Sasa imekubalika.
So ukibadilisha mtazamo
Yeah.
ya ndoa kutoka ile Mungu alikusudia, itabadilisha makusudi ya hiyo ndoa.
Yeah.
Mfano, ukileta sasa mtazamo, unajua sheria ya Biblia inasema ndoa ni mpaka kifo itutenge. Lakini hiyo lakini yule mtu iko na mtazamo ya secularism, the law is relative. So mtazamo huo itakuwa kwamba ndoa tunaishi wakati bado tunakaa vizuri, inategemea tu.
Tunapendana.
Siku ile tunachokana tunawachana.
Tunawachana.
Tunawacha
Sasa hiyo imedunisha kabisa dhamani
Thamani ya ndoa.
amani ya ndoa.
ya ndoa.
Ndoa.
Na hiyo ni sasa kwa watu ya ndoa ya saa hii. Hawa vijana ambao wanaishi, ukilete mtazamo huo ya secularism, usilaumu sisi kusema nimefukuzwa na huyu kijana, huyu bibi ameniwacha. Laumu mtazamo yako. Maana kama mtazamo yako ilikuwa ni kwamba in relative, ili tuishi tu, ili tuishi tu tufurahishane. Baada ya miaka 5 mkichoka, si
Unawacha.
Nawachana.
mnaachana. Na uwezi kuja kulilia sisi wazazi wa zamani.
That's true.
Tutakwambia rudi kanisani, ndio utaona thamana ya ndoa.
Usemi nzuri sana. Kwa haraka tu Liz, tunaangalia pahali shida iko. Kwa mtazamo wako shida ingine iko wapi?
Sasa wamezungumza vizuri. Nataka ujue namna tulivyosema sababu ya Mungu kuanzisha ndoa na familia. Shetani anapogundua hiyo ndio sababu ya Mungu, amekasirika, nafasi yake itachukuliwa. Sasa sikiza vile mwandishi yule yule anasema. Anasema, as soon as the Lord through Jesus Christ created our world and placed Adam and Eve in the Garden of Eden, Satan announced his purpose to conform to his own nature, the father and mother of all humanity. So hii shida yote tunaona si kwamba mwanadamu ndiye ameianzisha. Hapana, kuna yule anayeikarabati. There's a mastermind behind all these problems tunaona, ambaye anataka kuhakikisha kwamba ile lengo ya Mungu haitimiziki. Unanielewa? Sasa anafanya vipi? Anasema ata introduce all forms of sexual immorality ili tu ipunguze thamani ya nini?
Ya ndoa.
Ya ndoa.
Ya ndoa. Sasa analeta polygamy.
Sexual immorality tunasema ni
Sexual immorality ni zile aina ya dhambi za ngono ambayo sio natural, sio vile Mungu alipanga.
dhambi za ngono alipanga.
Tuko na adultery, kufanya ngono nje ya ndoa.
Kuenda nje ya ndoa,
Tuko na fornication
kufanya mapenzi kabla ya ndoa,
kabla ya ndoa, alafu tuko na polygamy, kuoa wake
kuoa wake wengi zaidi ya
Wawili.
wawili zaidi
mmoja.
Zaidi ya wawili.
ya mmoja. Unaelewa? In fact, polygamy huwa ninasema ni sanitized adultery.
Yaani tumeitakasa
Ni vile sasa tumeitakasa. Sasa unafikiria ukimleta wakae boma moja, sasa
Yeah.
inakuwa mzuri.
inakubalika. Aya, apart from polygamy, tuko na homosexuality.
Yeah, that's true.
Mapenzi ya jinsia moja.
Alisema ni mke na mume. Sasa tunapata tuko na wanawake wawili, tuko na wanaume wawili.
Wanaume wawili.
Pindi unakuwa na ndoa ya mwanamke, wanawake wawili na wanaume wawili, inamaanisha watoto hawazaliwi.
Yeah.
Hawazaliwi.
Unaona vile anapiga nia ya Mungu.
Ya Mungu.
Tuko na prostitution.
Ukahaba.
Ameelezea vizuri sana. Kama siwezi pata raha hapa ndani, wacha nikainunue wapi?
Nje.
Kule nje, na nitaipata kwa aina zote. Tuko na bestiality, inasema bestiality, watu kulala na wanyama.
Na wanyama.
Ona vile shetani amerudisha ama amedunisha thamani ya ndoa.
Thamani ya ndoa.
Na kwa saa hii tuko na mpaka organizations ambazo ziko funded, wanaziita organizations zina champion sexual identity, kwamba mtu anaweza kuwa mwanaume na aseme mimi ni mwanamke, na pesa mingi inawekwa hapo. Watoto wetu wanazuru hizi facilities. Tuko na moja hapa kwetu Kisumu iko, wanazuru hizo facilities. Eti unaweza toka hapo na uende uambie mama yako, nafikiri mimi si mwanaume, mimi ni mwanamke.
Msichana.
Na pesa zimewekwa na wanalipwa. Unanielewa dada Alice?
Nimekuelewa kabisa.
So ile thamani ya ndoa inashuka chini kabisa.
Chini.
Ni kama sasa ndoa ni vile mwanadamu ameitengeneza. Saa hizi parliament zetu wanapitisha kwamba unaweza oa mke zaidi ya nini?
Ya mmoja.
Mmoja. Niseme foundation Mungu aliiweka ya ndoa kwa sababu ni yake. Hakuna mtu ataibadilisha. Siku utaibadilisha na uchukue mtazamo
World view.
Yeah.
Wa kidunia.
wa dunia, hiyo ndio siku ndoa yako itaharibika.
Dunia.
Zinabadilika. Mtazamaji, hizo semi ni nzito lakini zinakata. Na wanasema afadhali chungu nipone, na unapopata uchungu huo unakusaidia kufanya maamuzi yaliyo bora. Thamani ya ndoa imeshuka na mambo yameweza kuwekwa hapa. Na kuna mambo mengi ambayo yanafanya thamani ya ndoa kushuka. Haya ni makubwa. Kuna yale madogo madogo, kukosa uaminifu, kutowasiliana vizuri na mambo kupigana na mambo kama hayo. Mtazamaji, wewe umechangia kivipi katika thamani ya ndoa yako kushuka chini? Kwa sababu tukijifundisha hapa si tunaenda kurekebisha. Kwa hivyo tumeangazia hiyo sehemu kwa undani kabisa na tunaweza ongezea moja ama mbili, lakini tunataka tuanze tu, Dr. Tandi, tunaanza wapi kurekebisha ili hii thamani ianze, ndoa irudi katika hadhi yake?
Asante sana dada Aris. Jambo ambalo ningeweza kusema ni kwamba ikiwa unaamini katika Biblia, msikilizaji wangu, ikiwa tunaamini katika Mungu kuwa muumbaji wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, ikiwa unaamini Mungu alikuumba, tena lazima tufuate maagizo yake. Na mojawapo ya maagizo ambayo ni ya kitakatifu alitupatia ni kuhusu ndoa. Kwa hivyo pindi tutakapoenda kando tumepotoka. Lakini zaidi nataka kusema kwamba ili tuweze kurekebisha, let us consciously male and female take bold steps to go back to the roots. And the roots are in the Bible, in the book of Genesis. Because we have God, Mungu ambaye ni mwandishi na mtengenezaji wa ndoa.
Turudi kwa
Tukirudi hapo tutarudi barabara. Lakini tutaenda nje ya barabara ikiwa hatutarudi hapo. Kwa hivyo kurekebisha ni kujioji, ni kujiangalia, useme wacha nirudi kwa mwenyewe. Jua ukinunua kitu kutoka kwa duka na ulijua kitu ni ya thamani, vile dada Alice uliweza kuanza mwanzo, alafu ufike nyumbani, kwa mfano ni birika umechukua, uende uchemshie maji, akakwambia hii kitu kizuri, ukienda kuchemsha maji ukute haichemshi maji. Unafanya nini? Unarudisha, unarudi nayo kwa duka, unawaambia mlinidanganya.
Unakirudisha kwa duka.
Kwa hivyo wanaangalia, huenda wakatakuta kuna marekebisho, kuna mambo ilikuwa hapo, ama kweli sio nzuri ambayo ingefanya kazi. Kwa hivyo turudishe. Ndoa ni Mungu mwenyewe alianzisha, tuirudishe kwa mwenyewe, tujirudishe kwa mwenyewe, na mwenyewe atarekebisha.
Kwa mwenyewe.
Na uzuri ni kwamba sio mbali tunaenda, ako pamoja nasi.
Ataikara.
Katika nyumba zetu, bado hajahama, ako bado katika nyumba zetu, ako katika sehemu zetu za kazi, ako anaandamana nasi kila pahali ambapo tupo.
Kila wakati.
Tukirudi hapo njia tutaiona, kwa sababu yeye ametuahidi kwamba kila amwaminie hatapotea.
Okay.
Kwa hivyo hata familia zetu hazitapotea tukirudi kwake.
Amen. Turudi kwenye misingi. Dada Rose,
Asante dada Alice. Jambo ningesema penye bwana wangu amesema ni kwamba turudi kwa mapito ya zamani. Tuombe Mungu aweze kuturejesha mahali alikuwa ametuweka mwanzo. Jambo lingine kama hizi zenye tumesema simu ndio zinaharibu, zimeleta kuliko ya ndoa, mtu anacheka akiongea na vitu. Ona pasta yetu hapa amekuwa akitumia hiyo simu yenyewe kutuelekeza, amegoogle, lakini amegoogle kitabu chenye anatusomea chenye Mungu anasema from this phone we can use this phone kueneza Injili, kusoma maneno mazuri yenye mwelekeo.
Mungu anasema.
Haya, tutaweza tumia pesa zetu kuinua familia zetu, na familia zetu zikiinuka na kanisa yetu inainuka. Kwa hivyo kuna vitu hizi zenye zinaonekana kwamba ndio zimeharibu ndoa, lakini bado the same things tutaweza zitumia kwa kurejesha ndoa zetu. Na Mungu wetu aweze kuwabariki.
Amen. Mchungaji Tuwei, tunafunga hii mada.
Nataka tu kusema kwamba turudi katika misingi. Maana Zaburi 11 fungu la 3 inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hivyo turudi katika misingi ya ndoa. Maana ukiharibu hiyo nyumba yako imeharibika. Kwa hivyo mtazamaji wangu, shauri yangu ni kwamba rudi katika misingi na wewe nyumba yako itapona.
Hapo hapo tunaangazia Liz kumalizia tu usemi wa mwisho mwisho.
Nimependa vile ambavyo umesema kuna sababu kubwa kubwa na kuna sababu ndogo ndogo. Hizo unaita sababu ndogo ndogo, mimi naziita symptoms. Mtu wako na malaria, anasikia joto, anatapika. Alafu tunaanza kutafuta dawa ya kupunguza joto, nasema ni tafune tangawizi.
Joto.
Na malaria yenyewe haujafanya nini?
Hujaitibu.
Haujaitibu. Suluhisho ni hivi. Elewa ni kwa nini Mungu anaianzisha familia ya binadamu. Nikiingia ndoa nikijua mimi namsaidia Mungu katika kuijaza zile nafasi ziliachwa mbinguni, basi mtazamo wangu unabadilika. Inamaanisha mke wangu nitamtunza vizuri, watoto wangu watakuwa watoto wa kumcha nani?
Mungu.
Watoto wa kumcha Mungu. Niseme hivi, kama hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu, usifikirie kuna mpango
Mbadala.
mbadala. Hakuna mpango, hakuna mpango mbadala. Hakuna backup ingine ya kujaza watu mbinguni. Hakuna, ni kupitia kwa ndoa na familia. Na usifikirie kwamba familia zimeisha. Kama hiyo ndo mpango peke yake iko, Mungu anakuja hapa mbele, hapa hapa hapa. Sasa ni wakati wa Mungu kusimamisha familia zetu.
Amina.
Na zitasimama upende usipende, sababu hana mpango mwingine. Ni kwamba ni wewe umujoin, eh? Alitafuta Kiswahili ya kujoin, eh?
Ujiunge naye.
Ni wewe ujiunge naye, useme mimi familia yangu liwe liwalo itasimama.
Ujiunge. Liwalo.
Shetani aipige asipige, itasimama. Yakobo wanapigana na Mungu, unakumbuka? Akatoa hipi yake hivi, ni uchungu.
Akagusa.
Unajua alipiga Mungu sawa sawa.
Akipambana.
Mungu na yeye akamgusa hapo, ikawa uchungu.
Akagusa.
Akasema ni uchungu ndio, lakini sikuachi mpaka unibariki.
Paka unibariki.
Ndoa yangu imekuwa chungu. Mungu sikuachi mpaka ufanye nini?
Mpaka unibariki.
Unibariki.
Unibariki. Nitasimama na wewe kama kweli nia yako ni kwamba tutakwenda mbinguni kujaza zile nafasi, na ndio maana ukaniweka katika ndoa. Ni wewe, tutasimama na wewe mpaka mwisho. Shetani analeta sauti ingine ya ukahaba, nimekataa. Ananiambia niingie katika ndoa ya wanawake wengi, nimekataa.
Anasema hivi na hivi, nimekataa. Tunasimama na wewe mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Ndiyo.
Usemi mzuri. Na tunaendelea tu kufunganya virago hapa. Unajua watu wanauliza maswali. Dr. Atandi, watu wanatizama hiki kipindi na watu wamesononeka sana. Unajua wakati mwingine unapokuwa katika hali ngumu, hata kufikiria tu kwamba Mungu ndiye muasisi wa ndoa na kutafuta maombi na kutafuta ushauri ni jambo gumu sana. Lakini tumegundua kwamba itamgharimu Mungu mwenyewe kushuka ili aje aguse ndoa zetu ndivyo ziweze kupona. Msukumo uko katika hali ya juu. Na katika Isaiah anasema wakati yule tunamuita enemy, adui, atakuja kama a flood, analeta gharika ya temptations ama zile ambazo tunasema majaribu na shida. Mungu anainua kiwango katika familia zetu. Nimekuwa na wakati mwema sana na nyinyi. Nimefurahi sana na tumeweza kuyaangazia mambo kwa kina. Licha hatujamaliza, lakini tumeweza kugusa katika zile sehemu ambazo nilihisi kwamba zilikuwa na uzito, na Mungu aweze kuwabariki sana. Mtazamaji, tumekuwa kwenye Kurunzi ya Jamii. Naamini kwamba wewe ambaye uko pale nyumbani umeweza kuwa na wakati mwema sana na sisi. Ndoa ni kitu ambacho hatukuweza kukibuni kama wanadamu. Ni Mungu alikiumba kama zawadi spesheli kwa mwanadamu ili aweze kujienjoy ama kufurahi katika uumbaji na kufanya kazi kubwa ya Mungu ya ukombozi. Shetani ameleta mambo mengi ili kuleta kukata tamaa na kuweza kusonga nyuma katika imani. Tunaamini kwamba tunapokubali kurudi katika mapito ya Mungu ili tuweze kutembea naye katika safari ya uponyaji, Mungu atafanya kazi katika maisha yetu. Tunamtumikia Mungu ambaye anashughulika na mambo yasiyowezekana. Anatibu ndoa ambazo zinaingia katika mitaro na imeshindikana. Umekaa pale nyumbani umesononeka, umeshindwa kweli kama hii ndoa nitaendelea kuishi ndani ama hapana. Pastor Liza ametuambia liwe liwalo. Hakikisha unasema nitapambana, nitasimama hapa mpaka Mungu aweze kuiponya ndoa yangu. Ninaomba kwamba Mungu akupe ujasiri, akupe uwezo, akupe ukakamavu wa kuweza kusonga mbele. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Alice Minyu Mchanji. Endelea kujumuika nasi kwenye Kurunzi ya Jamii.
Salama.